Sio mtu wa kukaa kimya muda wote huo. Mara ya mwisho alionekana hadharani mnamo tarehe 13 na 14 Julai mwaka huu kwenye shindano lake la kushindana kuendesha pikipiki katika viwanja vya Lakilaki vilivyopo Kisongo jijini Arusha. Makonda alionekana akiwa buheri wa afya, shupavu, mwenye hari ya kufanya kazi. Baada hapo Makonda hakuonekana tena, sijui kipi kilimpata.
Leo hii ni tarehe 14 mwezi wa 8 na mara ya mwisho Makonda kuonekana hadharani ilikuwa ni tarehe 14 pia. Basi leo umekamilika mwezi mmoja wa siku ambazo hatujamuona shujaa wetu Paul Makonda. Basi tuna matumaini makubwa sana kwamba kuanzia kesho basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kumuona akiingia kazini. Tutaonana na mpendwa wetu tena kuanzia kesho, kama ni kweli kama ilivyosemekana kuwa amepewa likizo ya mwezi mmoja. Basi kuanzia kesho sio shida hata ukisema kwamba amepumzika kesho tarehe 15 amepumzika, tarehe 16, tarehe 17, basi hata kama ni kuanzia tarehe 18, lakini kwa mtu kama Makonda sio wale watu wa kupumzika sana. Basi tuna matumaini makubwa sana ya kumuona shujaa wetu Makonda. Wako wanaosema kwamba ulipewa sumu, wako wanaosema kwamba uliugua, wako wanaosema kwamba je, ameweza kukuokoa na kukulinda na mikono ya watu wabaya? Nami nasema naam, mkono wake si mfupi hata ushindwe kuokoa, na mkono wake usikupungukie popote pale ulipo. Basi Bwana na kurudishe salama kazini, e shujaa wetu Paul Makonda, kama tulivyoahidiwa ya kuwa uko likizo na baada ya mwezi mmoja utarudi kwenye nafasi yako. Basi Mungu awe nawe hata kama uko njiani unarudi kuelekea Arusha kwenye nafasi yako, basi mkono wa Bwana uwe nawe katika kila hatua. Tuna matumaini ya kuwa hatukudanganywa. Mwezi mmoja umeisha, sasa unaingia kazini. Karibu Makonda, karibu shujaa wetu uliyejaa kwenye mioyo ya watu wengi kwa sababu ya wema wako.
Ukiwa mtumishi wa nani Clouds, sina nyie mnapumzika. Kwa hiyo Mheshimiwa Makonda yuko kwenye mapumziko ya kawaida na ameomba, ameandika barua kwa Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa, na Mheshimiwa Mchengerwa amemruhusu. Yeah. Na kwa sababu mkoa hauwezi kukaa mtupu, kwa hiyo kwa sababu mimi ni jirani, ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, ndio nakaimu nafasi hiyo kwa sasa. Yeah.
Likizo yake ni ya muda gani?
Likizo ni mwezi mmoja, siku 28.
Kazi.
Mimi nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba Mheshimiwa Makonda yuko kwenye likizo ya kawaida ya mapumziko kama likizo za watu wengine, wafanyakazi wengine. Atakapomaliza likizo yake atarudi ofisini, watamuona, wataendelea naye kufanya naye kazi kama walivyokuwa wanafanya naye kazi.